It's extremely heavy. Unajua X7 kuna option ya kupata 7 seater. Inapenda kubeba watu saba.
Saba.
That is very expensive. That is very, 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 very big.
Pakia watu kijiji nyuma. Okay, ukiachana hiyo BMW, turudi kwetu mitaani kwetu kule Japan.
Yes. Yeah.
Kuna hii gari inaitwa Lexus LX 570
Lexus, the big 5.7 liter V8.
na
Eh?
ambazo ziko nyingi sana mjini sasa hivi.
Yeah, funny thing.
Gari ambazo tunahitaji tunazitaja sababu ziko mjini ambazo sasa hivi.
Eh, yes.
Ukiachana na X7, hizi zingine zinazokuja kutaja zipo nyingi, ndio maana ziko kwenye luxury section. Umeona?
Interesting. Mimi Lexus, I have no problem with Lexus. Kabisa. Looks good. And believe me, it feels good to drive it. Ila I have this feeling kwamba Lexus can do better than this. Kwanza hili gari lishazeeka. It's almost like 9 years old, eh?
Yeah.
Si ndio?
570 version is.
Yeah, version ya 9 years old. Sema kwa sababu sasa hivi 2022 LC200 inaingia kwenye generation mpya na hii gari inatengenezwa kwenye platform ya LC200, si ndio?
LC300. Yeah.
I think tunaweza tukapata a new Lexus, si ndio? Kwa sababu LC200 inabadilika, kwa hiyo na hii inaweza kubadilika. Hopefully. But in generally Lexus interior yake ilivyo, let's say to speak of interior, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu kwa nini nimesema to speak of interior, let's not talk of the engine kwa sababu the engine is just engine imekuwa muda mrefu sana since way back.
Okay.
Tangu mwaka 2000 na ngapi, 2009 sijui 2010 huko. 5.7, si ndio? Yeah. Though kuna 5.7 ya ambayo inakuwa offered Uarabuni na supercharger. Yeah, ina torque 700 newtons meters of torque.
Kuna supercharged version.
Lakini ni special for exactly, yeah, ni special for Emirates.
Si nice, unavuta ndege.
I mean UAE, nchi za Uarabuni. Really powerful.
Okay.
The interior is nice, lakini I just feel like Lexus can do better than that. Au unaonaje?
This
Huh? Just look at the interior, that wood, the screen is big.
naona nini?
Kuna watu wamekuwa na complain kwenye infotainment system.
Or maybe okay, if infotainment, yeah, I think infotainment sucks yani, sababu it's shitty kwa sababu tumeacha kutumia screen sasa hivi zenye gap gap and now it's full screen yani.
Yeah, exactly.
For a 2021 car ni interior.
Alafu hata jinsi ya kuaccess hiyo interface ya hiyo screen, you have to use like a mouse or cursor fulani ambayo iko hapo ambayo hiyo inakuwaga ni changamoto jinsi ya kuiaccess hiyo.
Oh yeah.
Most of the screens sasa hivi ni touch display, unagusa tu unafanya.
Alafu ongeka labda full screen.
Yeah.
Iwe kama mbona Tesla Model X ile kama tablet fulani hivi yani imekaa in a oriental, different orientals, ingekuwa vile I think hiyo inasaidia sana.
Yeah, kwa much more better. That's the thing. Kwenye interior wise I think Lexus wangeweza kufanya kazi nzuri zaidi.
Looks common, looks plain.
Yeah. Ila otherwise the engine sio mbaya. Kwa sababu here's the thing. Kitu ambacho takiwa tuwajue ni kwamba mtu ambaye unaenda kununua hizi SUV, luxury SUV zozote, alafu unategemea upate eti a good fuel economy. No.
Unafeli.
Una fail. It's not gonna happen. Ile gari lina tani 2.5 mpaka tani 3 pengine. Unataka a good fuel economy. Get a hybrid, si ndio?
Eh.
Get a hybrid. Kuna Audi Q7 hybrid V6.
Yeah.
Phenomenal. Kama kile ki hybrid cha V6 cha Audi Q7.
No.
Unajua kinaenda kilomita ngapi?
Yeah.
Mimi sikuamini.
Hybrid 300, 200.
Exactly, kilomita mia, okay, in terms of miles ni miles kama 126.
Oh, yeah, that's 200 and something.
Exactly, yeah. Sasa miles 126 ukicompare kwenye kilomita ni kilomita nyingi kinoma.
Two, 300. Sasa 300 kwenye economic mode. Kwenye hybrid.
Kwenye eco mode a single liter.
Ah, yo, it's a fair deal.
Exactly, yeah.
Damoro.
Kwa Usitegemee kupata a better fuel economy kuja kwenye these fuel, I mean these massive SUVs kama Lexus 570 sijui au LC200 au Range Rover long wheelbase au X7. No. Mtu ambaye anaenda kununua hizi SUV specific unakuwa unaenda for luxury.
Yeah.
Sawa, that feeling ya kwamba you know what, I got money to spend and I'm gonna spend it. So mwanangu, X7 is beautiful.
Except.